Elimu bora bado ni changamoto katika baadhi ya maeneo kame nchini kutokana na uhaba wa vitabu na miundombinu ya elimu. Katika kaunti ya Makueni, juhudi za dada wawili zinasaidia kubadilisha hali hii baada ya kuanzisha maktaba shuleni. Keisha Kasaku mwenye miaka 11, dada yake Surina Kasaku mwenye miaka 13, wanafunzi wa Premier Academy jijini Nairobi ndio waanzilishi wa mpango huu. Mwandishi wetu Philip Ngumo ana taarifa zaidi.
Katika maeneo kame ya Makueni, upatikanaji wa vitabu na vifaa vya kujifunzia bado ni changamoto kwa wanafunzi wengi, lakini katika shule ya msingi ya Kathonzweni, maktaba mpya iliyojengwa na dada wawili inaleta matumaini mapya na kuhimiza utamaduni wa kusoma. Maktaba hii ilianzishwa na Keisha Kasaku mwenye umri wa miaka 11 na dada yake Surina Kasaku mwenye umri wa miaka 13, ambao walilenga kupunguza pengo la rasilimali za elimu kati ya shule za mijini na zile za maeneo ya mashambani.
My sister and I thought about how we should give books to entire school and not just one individual. That way every student will get the chance to read, dream and learn. So Books and Beyond is an initiative to bring libraries to rural schools across Kathonzweni.
We wanted the children to find out what happens next.
Kupitia tovuti walioanzisha ya kuchangisha fedha pamoja na vitabu walivyokwisha soma, dada hao waliweza kupata msaada na kufanikisha wazo lao. Mradi huu pia una maana ya kipekee kwa familia yao. Maktaba hiyo ipo katika darasa la tano ambako baba yao Athanas Makundi alisoma zaidi ya miaka 20 iliyopita.
I'm very proud of this project, and when they started, I was away. But when I had the initiative, I was interested, so I was just pushing or not supporting from a distance. But I am a product of this school. The place where they're building the library, that was to be my class 5. When I was class 5, that's where I used to sit. And when I was sitting there, we never had storybooks.
Nyuma ya waanzilishi hawa wachanga kuna familia iliyowalea katika roho ya kuwajali wengine na kuwahimiza kufuata ndoto zao.
Learn, plant a dream in your heart and grow. We also want to see you winning the Africa Scholars Academies. I want to see you in Canada, in the US, in Australia and the UK. I want you to travel, learning from books, win your scholarships and go.
Maktaba hii imeleta mabadiliko makubwa shuleni. Wanafunzi sasa wanapenda kusoma na kujiamini zaidi katika masomo yao.
We are very thankful because our boys and girls don't just read for exams in the library, but also for leisure to improve language that enables them to do better in class.
Na athari ya mradi huu tayari inaonekana kwa wanafunzi ambao sasa wanatumia muda wao wa ziada kusoma na kujifunza zaidi.
This library, it is not just a building with books. It is like a very big gateway where learners can penetrate into their dreams.
Maafisa wa elimu wanasema miradi kama hii inaunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha elimu jumuishi inafikiwa hata katika maeneo ya mbali.
These little angels' dreams are wonderful and they are going far. Clap for them. Thank you so much, young ladies.
Kwa Keisha na Surina, maktaba hii si tu mkusanyiko wa vitabu, bali ni mlango wa maarifa na fursa kwa wanafunzi wa jamii hii. Mimi ni Philip Ngumo.